Mr. Right number 2. Piga makofi mengi kwa ajili yake tafadhali.
Hey. Mr. Right, Mr. Right. Hey. Mr. Right, Mr. Right.
Thank you DJ. Simama tu hapo. Simama pale, pale.
Simama katikati.
Mama hapo katikati. Wageukia warembo huku.
Mpigeni makofi Mr. Right basi. Manake amekuta stage ya moto. Anakaa mguu sawa kweli kweli. Bro, karibu sana kwenye stage, karibu sana kwenye Mr. Right Show.
Asante sana.
Unajisikiaje kuwepo kwenye show?
Niko poa.
Uko poa eh? Na mwenyewe umepoa, uko fresh. Okay. Lulu, mpatie maelekezo.
Karibu sana kwenye stage ya Mr. Right. Toka umeingia kuna warembo ambao wako kwenye stage wako 12. Mr. Right namba 1 ameingia lakini hajaweza kuondoka na mrembo kwa sababu ya akili zake timamu hazikuwa zikaenda sawa.
Akili zake timamu?
Zilikuwa zienda sawa.
Akili zake jamani, tafadhali.
Akili zake timamu haziko sawa.
Kumradhi. Akili zake Mr. Right hazikuwa zimeenda sawa, kwa hiyo imemfanya ashindwe kuondoka na mrembo.
Alikuwa ni Mr. Wrong.
Alikuwa ni Mr. Wrong, hakuwa Mr. Right. Lakini tuna imani wewe utakuwa ni Mr. Right na unaweza kuondoka na mrembo. Katika warembo 12 unaweza kuangalia kuanzia kwa Zarish mpaka kwa Eliza, nani ambaye atakuwa amekuvutia. Na ukishalijua hilo jina lieke, nenda nalo pale kwa Alia, mnong'oneze taratibu bila mtu yoyote kusikia. Taratibu kabisa. Mnong'oneze Bi Ali hapo.
Haya, watu na nyota zao.
Ni yeye sio yeye?
Tuendelee.
Tuendelee.
Okay, Mr. Right, kama hivyo ambavyo wewe umeweza kuona mrembo akakuvutia, na wao pia wana maoni yao walivyokuona, wamevutiwa au hawajavutiwa, nani amependezwa na wewe kwenye first impression. Tukaone taa. Hizi ni ngapi?
3,
3,
Hizi
2,
2,
hii.
1.
1.
Wow. Si haba. Mr. Right amepata taa moja.
Kapata taa moja.
Amepata taa moja tu ya Nasra.
Taa ya nane. We.
Yes.
Pigeni makofi Mr. Right basi. Taa moja kutoka kwa Nasra ndio ambayo inamrudisha Mr. Right kwenye lango ambalo ameingilia, na sasa amesimama kwa ajili ya kwenda kuyasema mengine tukapate kumsikia na vitu vingine kama hivyo. Tunaanza na profile number 1. Profile number 1 tunakwenda kumfahamu Mr.
Yes.
Right, nywele zake mwenyewe nini, umeshine kweli kweli bro. Naomba tukufahamu.
Naitwa Godwin 6, na miaka 27. Ni mzaliwa hapa hapa Dar es Salaam.
Kabila gani?
Ni Mgogo.
Unajishughulisha na nini?
Mimi nimelisi biashara za wazee wangu sababu sisi kanda ya watu wa Dodoma huko tumekuwa tukifuga sana ng'ombe, mbuzi. Kwa hiyo nimelisi sana biashara za mabucha. Kwa hiyo niliachiwa bucha na wazee wangu kama tatu ambazo nazisimamia kwa sasa hivi. Naweza kusema ni za kwangu kwa sababu nimekuwa nikizisimamia kwa muda mrefu. Yeah.
Oh.
I thought tunasema umetokea Dar es Salaam au umetokea Dodoma?
Yaani chimbuko langu ni Dodoma, ni Mgogo, lakini nimezaliwa Dar es Salaam, nimekulia Dar es Salaam.
Ni Mgogo? Na okay.
Okay.
Yeah.
Ana sehemu zako za biashara ni wapi na wapi?
Bucha yangu moja ipo pale Vingunguti, bucha moja iko Salasala pale Mbuyuni, ukikunja tu kuna mtaa pale unaitwa karibia na bar fulani inaitwa Flamingo, utakuta pale iko bucha yangu JM Bucha, lakini pia bucha nyingine ya tatu iko pale Karume.
Okay.
Nice.
Una mabucha matatu wewe.
Yeah. Yeah.
Nice.
Yeah. Yani sasa kwa nani ya warembo mara nyingi huwa wanapenda kuuliza kuhusiana na kipato cha mtu na
Okay, uko vizuri. Hata wewe unataka kujua. Usisingizie warembo.
Hata wewe unataka kujua. Maana
Mwache.
Basi sawa, sisi wanawake labda tuna mtu anatamani, kama hautajali kutuambia katika biashara yako hamna kwa mwezi haukosi kuingiza kiasi gani katika hayo mabucha yako matatu ambayo unajua kabisa hii ni faida yangu ambayo mimi nikiipata kila mwezi lazima niingize hii pesa?
tunakimbilia kwa warembo. Warembo, warembo.
Kawaida biashara kama tunavyojua kuna kupanda na kushuka, ila namshukuru Mungu kwa mwezi sikosi faida ya milioni 1. Yaani kwa mwezi, yani ndani ya hizo bucha tatu.
Faida.
Hiyo ni faida kwa mabucha yote matatu.
Ya faida ya milioni 1. Yeah.
Okay. That is good.
Nice.
Sio mbaya.
Jamani, makofi jamani, makofi. That is nice. Safi sana.
Kuingiza milioni 1 sio kitu cha kawaida, unajua, kwa kila mwezi kwa kijana kama huyu.
Kabisa.
Ana uhakika wa kuingiza shilingi milioni 1 kwa kila mwezi.
Faida.
Faida hiyo.
Unaishi na familia yako Dar es Salaam ama uko peke yako?
Mimi binafsi niko peke yangu, ila wazazi wangu wako Dodoma.
Oh, wazazi wako wanaishi Dodoma.
Ya, walikuwa wanakaa huku lakini ikafikia kipindi kaona kama wamekaa sana huku, kwa hiyo wakaendelea na biashara zao huko Dodoma. Mimi nipo huku mwenyewe.
Okay.
Yeah.
You be number one. Hello, hello.
Mr. Right Season 5. Season 5.
Right. Hello, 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 Mr. Right. You be number one,